Katika umri wangu wa miaka 11 ya upadre, miaka 9 nimekuwa katika utume wa vijana. Nilipandishwa 2014, 2016 mwezi wa pili tu nikapewa jukumu hilo la kuwalea ninyi vijana katika utume wa vijana katika jimbo. Kwa hivi katika miaka 11 asilimia zaidi ya 80, sio? 11 na 9 zaidi ya 90. Katika 11 9 nimekuwa na ninyi, na ndio maana sijazeeka, bado kijana, sio bwana? Miaka 9 bado mingi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru Baba Askofu ambaye aliona ninafaa kuwa moja kati ya walezi wa vijana. Sisi ni wawakilishi tu, lakini mapadre wote ni walezi wa vijana. Kwa hiyo tulipewa basi kama jukumu la kulea vijana katika jimbo letu la Iringa kwa miaka hiyo 9. Na neno hilo basi itakuwa ndio sehemu ya kuaga kwa mtindo wa vikao hivi. Lakini kama mlivyosema nyewe wenyewe vijana kwamba pengine mna siku ambayo tutaagana kwa mtindo wote kwa ujumla, lakini basi kiofisi kama kiofisi leo ningeweza kusema ndio siku yangu ya kukabidhi mafaili, mbele yenu viongozi kamati tendaji, na mbele yenu ninyi vijana viongozi kutoka huko vigango mbalimbali, parokia mbalimbali za jimbo letu la Iringa. Kwa hiyo ninapomshukuru Mungu, namshukuru Baba Askofu kwa kuniamini, kwa kuniteua na kuona kwamba ninafaa kutoa mchango wangu wa malezi kwenu vijana. Shukrani zingine ziwaendee mapadre wote, maparoko na walezi wa vikaria ambao tumeshirikiana katika kusukuma gurudumu hili la utume wa vijana katika jimbo letu la Iringa. Shukrani zingine ziwaendee kamati tendaji mbalimbali kwa awamu mbalimbali toka 2016 mpaka leo hii 2025 nimekuwa nikifanya kazi na kamati mbalimbali. Ndani ya kamati hiyo, lakini pia nisimsahau mlezi mwenzangu msaidizi au mkurugenzi msaidizi kama ambavyo imezoeleka. Lakini basi tumeambiwa mkurugenzi ni mmoja tu, ila mkurugenzi wa kitume, sisi wenyewe ni walezi. Sawa eh? Lakini basi ukizoea mazoea yana shida. Kwa hiyo tukitamka sio haiharibu, lakini basi kiofficially sisi tunaitwa walezi, tunaitwa walezi. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja na Sister Albertina Chengula kama mlezi mwenzangu msaidizi katika ofisi ya vijana, na asilimia kubwa yeye ndio amekuwa ofisini, kwa sababu sio wengine tulikuwa bado kutoka parokiani na shughuli mbalimbali. Lakini basi tumekuwa tukishirikiana, tukutana ofisini na kuratibu masuala haya ya malezi ya vijana wetu. Lakini baada ya Sister Chengula na yeye kupewa majukumu mengine, akaletwa Sister Perida Choga kushika nafasi yake ya mlezi msaidizi wa vijana. Kwa hiyo nawashukuru Sister, kwa niaba ya Sister Albertina basi fikisha salamu zangu, nawe nakushukuru kwa kushirikiana katika utume huu wa kulea vijana. Kamati tendaji mbalimbali zilizoanza nazo, nilianza na kina Pasco Mahondo, kina Leticia na wengineo, akina Fridolin Mbuta, hao ndio nilianza nao kazi toka mwaka hiyo. Basi wao wamefanya muda wao ukapita, wakaja wengine, wakaja wengine, wakaja wengine. Mpaka leo hii ninao akina Anthony Nyenza na kina Stanley na Elia na wengine. Kwa hivi kwa niaba ya kamati tendaji zilizopita naomba mpokee shukrani zangu. Asanteni sana. Tuwapigie makofi matatu. Wamenivumilia. Wamenivumilia. Niwashukuru ninyi sasa vijana wenyewe, viongozi. Najua nimekuwa na viongozi mbalimbali kutoka miaka hiyo kwa awamu tofauti tofauti. Wapo ambao tulikuwa nao kwa miaka mingi kidogo, wengine wapya kadhalika. Basi nyinyi mliopo kwa sasa mchukue au mpokee shukrani zangu kwa ushirikiano mlionipatia kwa miaka hiyo yote 9 kuwalea. Najua mmenivumilia sana, tumevumiliana sana, na katika yote juu ya yote tulitawaliwa na upendo, sio jamani? Tulitawaliwa na upendo, sababu katika upendo, upendo huvumilia, upendo huchukuliana, upendo husameana na kadhalika. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipenda, kwa kuwapenda, kwa kuvumiliana na kufanya kazi pamoja kwa miaka hiyo yote 9. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wahenga wanasema vikombe viwili vikutana havikosi kufanyeje? Kugongana. Ni sehemu yetu ya ubinadamu, inawezekana kwa kujua au kutokujua. Sio rafiki sana neno hili kulisema kwamba naomba msamaha, sio rafiki sana, lakini neno la uungwana, neno la uungwana, sababu inawezekana pengine ukawa umemkosea mtu kwa kujua au kuto Katika kutekeleza majukumu yangu kama mlezi, inawezekana mimi kama binadamu nikawa nimejikwaa hapa, nimeanguka pale, nimemgonga mtu kichwa, nimefanya nini. Sasa kama ya hayo yametokea katika sehemu yangu ya kutekeleza majukumu, basi naomba mniwie radhi, sababu mimi ni binadamu, binadamu isiyokamilika. Basi tusameheane, na mimi nimewasamehe pale ambapo kwa namna moja au nyingine katika kutekeleza majukumu, katika mikutano, katika makongamano, katika nini, haiwezi kusema kwamba mambo yote yalikuwa yamenyoka. Hapana, kuna milima na mabonde, na hii ni sehemu yetu ya binadamu. Kwa hiyo mimi naomba tu mnisamehe, sijui nyinyi wenzangu kama mmenisamehe. Kishingo upande au kiroho safi?
Huna baya baba, huna baya.
Sina baya eh? Sina deni. Haya basi, nawashukuru. La tatu, matashi mema kwenu pamoja na baba mlezi wetu wa mpya wa vijana. Basi baba, tunakukaribisha sana kwenye uwanja huu wa malezi kwa vijana wetu. Ni padre, una mang'amuzi makubwa tu, na ndio maana baba askofu ameona unafaa kunipokea kijiti hiki ili na wewe mwenzangu utoe mchango wako katika malezi ya vijana. Tumepambana vya kutosha, tumefikia hapa mpaka tumefikia. Basi na wewe mwenzetu, kadiri Mungu alivyokujalia maweza yako, hekima yako, busara yako, nguvu zako, basi jitoe kwa ajili ya vijana hao kuhakikisha kwamba umoja wa vijana unasonga mbele. Na hivi basi nimekuwa nikijitahidi kuilinda hii katiba yetu ambayo ndio mwongozo wetu sisi kama jimbo la Iringa, na hii iliandaliwa miaka 2014 ndio ilitoka rasmi na iliidhinishwa na baba askofu wetu mstaafu Ngalalekumtwa, ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 8 2014. Kwa hiyo tumekuwa tukiongozwa na hii dira yetu au mwongozo wetu wa kijimbo mpaka sasa.